Ndio. Nimesikia mnatoa mikopo kwa watumishi wa umma, nikiomba leo leo mnatuma.
Mkuu wa wilaya ya Temeke Jokate Mwegelo leo amehitimisha zoezi lililokuwa likiendeshwa na Jeshi la Wananchi wa Tanzania kwa kushirikiana na majeshi mengine kutoka Jumuiya ya Afrika Mashariki katika wilaya ya Temeke katika hospitali ya Mbagala Rangi Tatu, ambapo wagonjwa zaidi ya 1800 wametibiwa.
Asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Mnaendeleaje na hali? Huduma nzuri, si ndio eh? Basi tuwapigie makofi mengi jeshi letu kwa kuweza kutuona kwa jicho la upendeleo. Na mimi nitangulia kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba ametujalia uhai, ametupa uwezo wa kukusanyika leo hii, lakini zaidi kwa jinsi ambavyo amewaongoza jeshi letu, kwa sababu katika maeneo mengi nchini Tanzania mkaona mje muhudumie Wanambagala. Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa jinsi Mungu alivyoongoza, na wenyewe nadhani mmejionea, sisi tuko wengi kweli kweli. Kama leo wamefika watu 800, na hii nilikuwa naangalia trend, ukiangalia trend walianza watu 337, 728, 818 mpaka sasa hivi mmetibu watu au mmeona wagonjwa 1883. Kwa maana hamasa ilikuwa inaendelea kukua. Tulikuwa ukitoka hapa narudi kule naambia wenzangu, kwa hiyo kesho hapa ungekuta watu wako 2000 hapa. Hiyo ndio Mbagala bwana. Tuko wengi kweli kweli. Mbagala oye! Mbagala safi! Kwa hivyo mmefanya jambo jema la kutuona sisi Wanatemeke, wana Mbagala, kwa kuweza kutupa hii huduma ambayo kiukweli kama alivyosema mwenyewe Meja Jenerali, hata huko jeshini mtu mwenye afya kusuasua hawezi kuwa recruited.
Kweli.
Hata sasa hivi tunaenda kwenye mchakato wa JKT, vijana wetu, sifa ya kwanza inabidi tuangalie afya anayo kweli si kweli?
Kweli kabisa mheshimiwa.
Hey. Kwa hiyo afya ni jambo la msingi. Bila afya hatuwezi hata kucheza vigoma vyetu. Uongo akina mama? Utacheza huko kitandani? Eh? Inawezekana kweli? Haiwezekani. Kwa hiyo kuweka kipaumbele kwenye swala la afya ni jambo jema, jambo la msingi. Na sasa hivi tunashauriwa kuangalia afya yetu kabla hata mambo hayajawa mabaya zaidi. Hizi umesema magonjwa ambayo hayaambukiziki, mengi ya moyo, figo, mengi hayo ni kutokana na aina ya maisha ambayo tunajichagulia. Kwa hiyo tuna nafasi leo hii na ina imani kwa kupitia kwa madaktari wetu hao tumeshauri wananchi wetu vizuri kuangalia jinsi gani wanaweza kuwa na maisha ambayo yatawasaidia kuwa na afya njema. Kwa hiyo mimi nawapongeza sana Wanambagala kwa kujitokeza kwa wingi, wakina baba, kwa wakina mama na watoto, kwa kuweza kujali afya zenu na kuitikia wito wa jeshi letu ambao wameutoa kwenu nyinyi kwamba wako tayari katika hizi siku tatu kutoa huduma hizi bure, na niwashukuru pia mmetoa dawa bure. Kwa hiyo kuna vitu vingi vya faida ambavyo wananchi wamevipata na kweli wanaonja umuhimu na utamu wa kuwa na jeshi kwa sababu mmekaa karibu nao. Tuwapigie tena makofi jeshi letu.